Miezi 9 ya mama mjamzito tangu kubeba mimba mpaka kujifungua inampitisha katika changamoto nyingi, hali ya uchovu, kuchukua muda mrefu kujifungua, pamoja na madhila ya hapa na pale huwapata baadhi ya kina mama. Nimekutana na Dr. Musa Msemo ambaye ni mtaalamu wa magonjwa ya kina mama. Hapa anatueleza hasa ni nini wakina mama hawa wanakumbana nacho baada ya kujifungua.
Sasa tatizo hili linaweza likamtokea mama yeyote yule ambaye amejifungua. Hata hivyo, ina tabia ya kutokea zaidi kwa wale wanawake ambao unaweza ukakuta kabla ya hapo alishakuwa na matatizo ya kisaikolojia au ya kiakili kama hizo sonona na kadhalika, na wengine inatokea kwamba wana matatizo sasa yale ya kimaisha, wengine matatizo ya kifedha, matatizo ya wenza wao na kadhalika, na yenyewe pia inaweza akapelekea mama huyu akapata tatizo la sonona baada ya kujifungua. Pia kuna kitu kupata kitu kinyume na matarajio yako. Mathalani umepata mtoto, maybe ulitaka mtoto wa kiume alafu ukapata mtoto wa kike. Na masuala mengine ya kihomoni, kuna baadhi ya homoni ambazo huwa zinamwagika ndani ya mwili, zipo, lakini baada ya kujifungua unakuta kwamba zina hali ya kuongezeka au kupungua.
Lakini wapo wanaopata sonona bila kuwa na sababu yoyote maalum, hivyo ni vyema kuwapatia ushauri na saa na kupewa vile ambavyo vimesababisha kuwa na hali hiyo.
Hili tatizo linaongezeka zaidi kwa hawa kina mama, lakini inawezekana wakati mwingine hata isijulikane chanzo ni nini. Kwa hiyo kwa hawa ambao hatujui chanzo, inawezekana ikawa ngumu kidogo katika kupambana nayo, kuizuia isitokee. Lakini kwa asilimia kubwa ni kwamba vile vitu ambavyo vinavyoonekana kama visababishi ndio vinavyotakiwa sasa viwe controlled. Kama ni matatizo ya kiakili ambayo yalishafahamika hapo awali, mama huyu sana anatakiwa apate ushauri mapema vizuri, anaendelea kufuatiliwa vizuri, ili baada ya kujifungua ajikute kwamba yuko salama zaidi. Na kama ni matatizo yanayohusisha mahusiano ya kama mwenza na kadhalika, basi anatakiwa yale mahusiano yafanyiwe kazi ili kuhakikisha kwamba ile sonona inaondoka. Na kwa upande sasa wa matarajio ambayo mtu alitarajia kitu fulani alafu ni tofauti, ni vyema kuendelea kumpatia nasaha au ushauri kwa huyu mtu ili asiwe na matarajio sana kwa kitu ambacho hana control nacho.
Mmoja wa wanawake anaeleza hofu na mashaka ndio vimeendelea kumpata mpaka sasa kwa miaka 9 hajaongeza mtoto.
Nimepata hofu kutokana na kile ambacho tunapitia mama kwenye stage ya mimba mpaka kujifungua. Ukifikiria yale mambo ya leba nini zile kaheka, yani inatisha kidogo tamaa. Kwa hiyo mimi nadhani nimeathirika kihivyo, yani mpaka sasa nina mtoto lakini sijaongeza mwingine.
Muda gani?
Muda mrefu, mtoto wangu ana miaka 9.
Hali hiyo imeelezwa ni tofauti na ugonjwa wa akili baada ya kujifungua ambao wengi wamependa kusema kichaa cha mimba, na magonjwa hayo ya akili yapo ya aina nyingi. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.